Tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya haya majina ambayo umetupa tena, asante kwa sababu ya siku nyingine, asante kwa sababu ya hiyo nguvu ndani ya siku hii tena, e Bwana, na asante kwa sababu ya neno la siku hii tena, e Bwana, na asante kwa sababu ya hizo fadhili zako ambazo ni mpya kila siku. Asante kwa sababu ya fadhili zako ambazo Bwana umeziachia tena katika hii siku nyingine. Litukuzwe jina lako na kuinuliwa milele na milele. Majira na saa ya Bwana, tunaomba tunapoanza kutafakari hili neno kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, neno lako likafanyike mwili kwetu, neno lako likajiumbe kwa upya na kutupa neema ya kutembea tena katika kiwango kingine cha Mungu. Tunaomba e Bwana kwa neema yako na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako, saa ya Bwana, Mungu wangu, tunakutaka wewe pamoja na nguvu zako, jifunue kwetu, jifunue kwetu, jiunge kwetu, kaa kwetu e Bwana, na kufanya makao na kituo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, hii ni saa yako, jivune sawasawa na mapenzi yako Mfalme, katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi kila mwanafunzi, asante sana Praise, unaweza kuketi, unaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaendelea na wiki na mwezi ambao Mungu ametupa kichwa kinachosema Yesu ni ukamilifu, na tumeona kuna vitu ameweza kutukamilisha. Unaweza ukajikagua kwa wiki la kwanza, wiki la pili, sasa tupo kwenye juma la tatu pia. Tumebakiza tu juma moja kumaliza majuma mengine ambayo tutakuwa nayo. Tuna kitu ambacho tunasema Yesu ni ukamilifu, na tumeangalia kwenye mapana makubwa, na wiki iliyokuwa linapita tulikuwa tunaangalia kabisa katika ukamilisho katika nafasi na wakati, na tukaangalia na namna ambavyo wakati, namna ambavyo Mungu ametupa pumzi kama wakati wetu, namna ambavyo Mungu ametupa nafasi, namna ya kuliishi kusudi lake, na katika hiyo tumzalie Mungu matunda na mambo ambayo kwa hayo Roho Mtakatifu alitufunulia katika juma linalopita. Lakini ndani ya juma hili pia Mungu ametupa neema ya kutupa kitu kingine ambacho tutakwenda kujifunza, kichwa unalokaandika kukamilishwa na Yesu Kristo, kukamilishwa na Yesu Kristo kuwa mwana wa kiagano, kukamilishwa na Yesu Kristo kuwa mwana wa kiagano, kuwa mwana wa kiagano, kukamilishwa na Yesu Kristo ilikuwa mwana wa kiagano, au nasema tu kuwa mwana wa kiagano. Kukamilishwa na Yesu Kristo kuwa mwana wa kiagano. Tukianza na kile kitabu cha Mwanzo 2:7, Mwanzo 2:7, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akamfanya mtu kama mavumbi ardhi, kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo utakuja kuangalia lingine, moja ya kusudi lingine la Mungu kumuumba mwanadamu. Tumeangalia makusudi mengi, lakini moja ya kusudi lingine la Mungu kumuumba mwanadamu, kutuumba mimi na wewe, ni ili kuwa wana wake na sio vinginevyo, ni ili kuwa wana wa Mungu na sio vinginevyo. Kwa kusudi jingine, pointi namba moja kabisa tunapoanza somo hili, kwamba moja ya kusudi lingine ambalo Mungu anatuumba sisi wanadamu, mimi na wewe tunaumbwa na Mungu. Moja ya kusudi la Mungu kutuumba ni mimi na wewe kuwa wana wa Mungu na si vinginevyo, kuwa wana wa Mungu na si vinginevyo. Ndio maana neno linasema kwamba akatupulizia pumzi yake.
Unapozungumzia pumzi ya Mungu, maanake akatupumzia, akatupatia roho yake ndani yetu, na kwa roho yake tukawa hai. Kwa Mungu anatupa ndani yetu roho ambayo haipo, roho ambayo itafanana na sisi, itatufananisha na Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu mwenye umilele, na sisi kutupa huo umilele. Kwamba Mungu hapo yeye yuko jana, leo na hata milele. Na sababu Mungu yuko jana, leo na hata milele, Mungu anatupa roho wake ambaye haipo, na kwa hiyo roho yake tunakuwa watu hai, na kwa kuwa kuwa hai, maanake tunafananishwa na kuwa na sifa kama baba yetu. Maanake Mungu anatamani tuwe kama yeye alivyo, lakini si tuwe yeye kama alivyo, tuwe mwana wake, tuwe mwana, uwe wewe mwana wa Mungu, mimi niwe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni kusudi mama la mimi na wewe kuumbwa na Mungu ni kuwa wana, yaani wewe uitwe mwana wa Mungu, mimi niitwe mwana wa Mungu, yeyote yule aitwe mwana wa Mungu kwa sababu ana possess, anamiliki roho ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikupima ndani yako, maanake kwa lugha nyepesi, wewe ndani yako unapopilikiwa na roho wa Mungu au roho wa Mungu anapokaa ndani yako, kwa lugha nyepesi ni kwamba unakuwa na vinasaba vya Mungu ndani yako. Kwa Kiswahili tunasema ni DNA na RNA. Bwana asifiwe. Wale wataalamu, yaani mimi nikawa na mtoto nikaoa labda nikapata mtoto, nikimpima yule mtoto tunapima kitu cha DNA. Anasema kwa nini unasema huyu ni mtoto wako? Au kwa nini unasema huyu ni mwanangu? Huyu ni mwanangu, mwana wangu. Kwa nini nasema huyu ni mwanangu? Kwa sababu wana vinasaba vya kwangu. Kwa hiyo nikipima hivi nasema ah, kweli huyu mwamba ni wa kwake, hajaibiwa, hajazungukwa. Bwana asifiwe. Haujana kwa kwenye ndoa migogoro mingi kutokea, wanasema twende tukapime DNA. Wanapima vinasaba kwamba je, ni kweli huyu baba huyu ni mwana wake. Kwa sisi tunavyomilikiwa na Roho Mungu, Mungu anapotupa roho wake ndani yetu, maana yake tunakuwa na vinasaba vya Mungu, na hivyo vinasaba vinatufanya kuwa wana wa Mungu. Kwa hata mtu akija, kwa sababu tuna roho wa Mungu ndani yetu, sisi ni wana wa Mungu. Ndio maana Mungu anapotumba anatupa pumzi, na ile pumzi kusudi ili tuwe wana na tusiwe vinginevyo. Na unagundua baada ya anguko pale tukazungumza, baada ya anguko kinachotokea maanake Adam na Eva au mwanadamu anaondokewa na Mungu ndani yake, maanake roho ya Mungu ina depart, yaani roho ya Mungu ikaondoka ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Afu mtu anaanza kufa kufa. Maanake kwa nini anakufa? Unapozungumzia kufa, nilikwambia ni kwa kule kutengana na Mungu na kuwa mbali na Kristo, huyo mtu amekufa kibiblia. Kwa hiyo awe hai lazima apossess, amiliki roho ya Mungu, roho ya Mungu akae ndani yetu. Ili uwe hai ni lazima roho ya Mungu akae ndani yako, na kwa roho ya Mungu kuwa ndani yako, maanake kuna vinasaba vya Mungu, na kwa hiyo vinasaba hiyo yenyewe ya mbinguni ndani yetu inatufanya sisi kuwa wana wa Mungu, wana wa kiagano, wana wa kifalme. Na kuwa wana ni kiwango kikubwa kiroho, kwa sababu mtu tu kabla hajaokoka hawezi kuwa mwana tu direct. Lazima kuna mambo yatokee, lazima kuwa na process, mchakato mpaka unafikia kwenye uwana. Kwa jambo moja tunatokea, Kristo anakuja kutukamilisha, anakuja kuturudisha tena kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe, haleluya. Unaweza usinielewe, ile utanielewa tu. Somo hili ni ufunuo mkubwa Mungu ameachia tena. Na unapokuwa mwana unakuwa na uhalali, unakuwa na access na mambo yote ya baba yako. Kwa hiyo unapokuwa mwana hauhitaji hata kuomba ulinzi, kwa sababu una access. Kama Mungu ni mlinzi, maanake utalindwa. Ukiwa ni mwana, maanake una uhalali wa kufanikiwa, mafanikio yote yanayopatikana ndani ya Mungu uyapate. Ukiwa ni mwana, maanake kila kinachopatikana kwa Mungu lazima uwe na access, unakuwa na uhalali wa kukipata. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwana. Mimi nataka nipate mtoto afu naenda kumtesa tesa eti, ah, haiwezekani, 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 haiwezekani. Kwa kuna faida ya kuwa mwana. Kwa nini tunakuwa na faida? Kwa sababu unaishi ndani ya kusudi la kuumba kwako. Kusudi la kuumba kwetu ni lipi? Kuwa mwana wa Mungu. Kwa mwamini anayemwamini Kristo ni lazima afikie cheo kinachoitwa mwana wa Mungu. Kwa Kristo anakuja kutukamilisha. Kristo anakuja kutukamilisha na kutufanya kuwa wana wa kiagano, wana wa ufalme.
Ndiyo maana unaona katika Agano Jipya, tunazungumza Agano Jipya, agano la wokovu. Unaona tunatazamishwa kwenye Agano Jipya, agano la wokovu. Mungu kwa pendo lake kwetu sisi wanadamu anamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo kutukomboa na dhambi zetu na zaidi kuturejeshea wana tuliopoteza kwa sababu ya dhambi. Utaona kwenye Agano Jipya, hii agano la wokovu, unaona kabisa Mungu kwa pendo, kwa namna ambavyo Mungu ametupenda, anasema kwamba Mungu kwa namna anavyotupenda, Mungu akamtuma Kristo ili atuokoe na kutusamehe katika dhambi na kutupa ukombozi na msamaha wa dhambi, lakini si tu msamaha wa dhambi, na kuturejeshea wana tulioupoteza. Utaona, ngoja tuone kidogo, utaona tu namna ambavyo Kristo anakuja kama kutukamilisha ili turudi kwa wana. Ndio maana katika kile kitabu cha Wakolosai tumesoma sana katika haya majuma matatu, maana sema kwamba akatukomboa, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo, wa mwana wa pendo lake. Kwa maana yake anatuhamisha, anatusamehe dhambi, si tu kutusamehe dhambi, alafu anatuhamisha, anatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Mwana ni nani? Kristo mwenyewe. Kwa kama Kristo ni mwana na tunampokea Kristo, maana yake Kristo anatupa wana ndani yetu. Unaanza kusema kwa nini tunajifunza kwa habari za kuwa mwana? Nimekwambia unapokuwa mwana maana yake unakuwa na access na mambo yote yote ya baba yetu. Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Unakuwa sana ile ufahari wa kumwita Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba baba yangu uliye mbinguni, it's enjoyable. Ni raha, yaani baba yangu uliye mbinguni. Kwa anytime you can call father. Muda wote unaweza kuita baba yako akaja kukusaidia. Kwani wewe ni mwana, na kama ni mwana maana yake una uhalali na baba yako. Hata mtu aseme nini nini, anasema ninaye baba. Ninaye baba. Ninaye baba. Ninaye baba. Wakikonea, unamjua baba yangu. Baba yangu atakushughulikia. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Kwa tunapojifunza habari za kuwa mwana wa Mungu, si tu kwa sababu tu tunajifunza, ni kwa sababu ni moja ya kusudi la Mungu sisi turudi tuwe wana wake. Sisi tuitwe wana wa Mungu. Maana Mungu anatamani tuitwe wana wake, ndio maana anatupa vinasaba vya kwake, anatia roho wake ndani yetu ili sisi tuitwe wana wake daima. Bwana Yesu asifiwe. Na utagundua kwamba hakuna mtu anaweza kuwa mwana wa Mungu au hawezi kufanya jitihada zozote kuwa mwana wa Mungu, kwamba nipambane, labda niabudu sana, niwe mtu wa maombi ili niwe mwana, ili nifunge sana niwe mwana. Njia ni moja ya kuwa mwana wa Mungu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumwamini yeye peke yake. Basi hiyo tu. Kwa hakuna jitihada za mwanadamu ambazo zinaweza kumsaidia kuwa mwana wa Mungu. Hakuna jitihada ambazo wewe unaweza ukazipiga kwa jitihada zako ili kuwa Mungu mwana wa Mungu. Lakini tu ni kwa kumpokea Yesu na kumwamini yeye. Kwa njia ya kumwamini kwamba Kristo alishuka kutoka mbinguni. Yeye Kristo alishuka kutoka mbinguni, akavaa mwili, akazaliwa na Bikira Mariamu kwa Roho Mtakatifu, na kwa Roho Mtakatifu akanikomboa na dhambi, na kwa huyo kutukomboa kwa dhambi tukabadilishwa na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, na sisi tukawa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana Mungu, Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tusome kidogo nikuonyeshe kitu hapa. Luka 1 mstari wa 31 na 35. Luka 1 tutasoma wote, unaweza kufunua mstari vizuri. Fungua tu Biblia yako tusome wote. Katika Kristo tunakamilishwa kuwa wana wa kiagano, wana wa Mungu, na kwa hiyo tunaweza kumuita Baba at any time. Tukizungumza na baba yetu, sio lazima ufunge maombi ndio anza kuzungumza na Mungu. Unaweza kuwa njiani unatembea unazungumza na baba yako. Unaweza kuwa umekaa ofisini unazungumza na baba yako, umekaa chumbani unazungumza na baba yako, unakula unazungumza na baba. Yaani, na hii somo utagundua linakutaka sana uongeze kiwango chako cha kumjua Kristo, uongeze kiwango chako cha kumjua Kristo kiasi kwamba maisha yako yabadilishwe, sio kujifunza kwa mwana, yaani uanze kuishi ule mwana.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mwingine tu tunaweza kuwa tumekombolewa na Kristo hapa, lakini hauishi maisha ya mwana, unaishi maisha ya mtumwa. Na kwa wengine tuko hapa tunaishi maisha ya watoto wa Mungu. Au sio mtoto wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Na usiwe mtumwa kwa Mungu, kuwa mwana wa Mungu. Kwa baada ya kuishi maisha ya utumwa, kuna mtu anaanza haishi maisha ya wana. Kuna mtu unaishi maisha sio ya wana, unaishi maisha ya utumwa, unaishi maisha ya mtoto. Ni sawa, lakini lazima uvuke level uingie maisha ya wana. Utaona tu kuna vitu hapo, utaona tu kuna vitu hapo. Somo hili litatupeleka kwenye mapana makubwa sana na kutuonyesha namna tunavyotakiwa tuishi kama wana. Tusiishi kama watu ambao ni watumwa, tuishi kama wana wa Mungu, tunavyotembea kama wana, tukicheka kama wana, tukifikiri kama wana. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni mwana, na tutaanza kuona baada ya kuishi maisha ya wana, utaanza kuona kuna vitu tu hauviombi, automatic vinatokea, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, maanake una uhalali na vitu vyote vya Mungu au baba yako ambaye ni Mungu mwenyewe. Kuna watu wanajivunia Mungu jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini sisi ambao tunamwamini Kristo tusijivunie Mungu? Kuna watu wanajivunia mashetani yao na miungu yao. Kwa nini sisi tusijivunie Mungu wetu? Tunasikia Mungu wa ukoo ule ana manguvu. Mungu wa ukoo ule. Ha? Sisi ukoo wetu ni wana wa kifalme. Ni mfalme wa wafalme. Kwa nini sasa na sisi tusijivunie kutembea kama wana wa Mungu? Tusome Luka 1:32 35. Kwa pamoja, moja, mbili, tatu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Mstari wa 32, huyu atakuwa mkuu, anaitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sikiliza mstari wa 32, huyu atakuwa mkuu, alafu ataitwa nani? Mwana, ataitwa mwana wa aliye juu. Kwa hiyo utagundua Kristo ni mwana wa Mungu, lakini Kristo ni Mungu. Kwa hiyo yeyote anayempokea Kristo kuwa ni Bwana Mungu anafanyika mwana wa Mungu. Maanake kwa sababu si tena mimi isipokuwa Kristo ndani yangu ambaye ni mwana. Kwa kama Kristo ni mwana na anakaa ndani yangu, kuna mimi nakuwa ni mwana wa Mungu aliye juu. Watoto wa mwana aliye juu, haleluya. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, lazima tuishi, tuondoke kwenye kuishi maisha ya kawaida. Nataka na hili somo pia tumaliza, tuondoke kwenye kuishi maisha ya kawaida, tuishi maisha ya wana. Hamna kubishana na wachawi. Mtu anakukaba wana wa Mungu. Aya, aya. Anasema malaika Bwana hufanya kituo wanazunguka. Kila mtu Mungu ama, kila mwana Mungu ana malaika wake. Mungu huwa anachaga watoto wake malaika. Ndio maana kusoma hizi habari za Yesu anapozaliwa tu, malaika kutoka mbinguni likaja jeshi la mbinguni, malaika wanaimba Hosana, Hosana. Akitembea malaika, maana Yesu kwamba kila mahali Yesu alipokuwa malaika Mungu alikuwa anatembea nao. Anasema alipoona njaa malaika Bwana akawa pamoja naye. Wanasema malaika anafanya. Hata shetani mwenyewe alikuwa anajua, anasema kwamba kwa kuwa Mungu anasema ukijirusha hapa, kwa kuwa Mungu anasema atakutumia malaika. Kwa hiyo anajua kabisa kuna malaika katika mwana. Haiwezekani wewe ni mwana wa Mungu na una malaika, alafu mtu anakuja tu anakukaba. Ah, haiwezekani. Kama yule mtu anaitwa Elisha, kaambia Gehazi, Mungu mfungulie Gehazi macho huyu aone. Maana anafungulia macho anakuta kuna jeshi la mbinguni limetanda. Kwa nini? Huyu ni mwana. Ni mwana wa Mungu. Kwa tunapokuwa mwana wa Mungu maana yake tunabadilishwa. Kwa lazima tuondoke kwenye hali ya kawaida na kuanza kuishi maisha ya mwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumalizie hapo mstari, nikupe ushuhuda kidogo hapa. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha 33. Twende moja mitatu. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wote utakuwa hauna mwisho. Ehe. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe Mariamu anazaa au anazaa mtoto si kwa nguvu, si kwa uweza. Kwa Mariamu alikuwa hana uwezo wa kuzaa mwana wa Mungu, alikuwa hana. Na kwa jitihada zozote Mariamu angefanya, alikuwa hana uwezo wa kumzaa mwana wa Mungu, isipokuwa kwa kufunikwa, isipokuwa kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa ujazo wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu kaa ndani ya Mariamu, Kristo anazaliwa.
Alafu kinachozaliwa kinaitwa kitakatifu, na kinaitwa kitakatifu sio tu kitakatifu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Kwa kama Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa sababu Kristo ni Roho mwenyewe, kwa kila mtu anayemwamini Kristo, tunapompa Kristo maisha yetu na kumwamini yeye, tunabadilishwa kutoka kwenye hali ya kawaida, kutoka kwenye hali ya ubinadamu wa kawaida kwenda kwenye uwana, na tunaitwa wana wa Mungu. Kwa jambo moja hapo anakuja Kristo kutukamilisha ni kutufanya kuwa wana, kuturudisha kwenye Eden kama Adamu wa kwanza alivyokuwa mwana wa Mungu. Ndio maana kuna Adamu kutembelewa na Mungu ilikuwa ni kitu cha kawaida, kuongea na Mungu kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana wake, mtoto wake. Kwa tunapokuwa wana wa Mungu, maana yake tuna access na Mungu wetu freely, wala hamna hata sisi tuanze kuchanja malamuni, tutoe madamu, sijui damu chama chama. Tunaweza kumuita tu Baba akashuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ah, hauniamini? Sikiza maandiko yanasema kwamba Elia akawaita wale manabii wa Baali, Baali Peori. Hapo anasema kwamba na itajulikana leo, tunataka tujue nani Mungu wa kweli ni yupi. Sikiliza, wale wakaweka wakaanza kujichana chana, wanamwita Mungu wa baba, shuka baba, wanajichana wanajichoma choma, lakini wapi? Lakini sikiliza, huyu mtu amekuja akasimama, akasema Mungu baba yangu Mungu, na ujulikane ya kuwa wewe uko, ujulikane, neno tu moja, ujulikane. Alafu baba anashuka, analamba moto, analamba maji, analamba sadaka, analamba kila kitu, hadi ardhi anailamba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na access, yeye ni mwana, na kwa sababu ni mwana, maana ana access ya kuzungumza na Mungu. Kwa tuna access ya kumwita baba yetu aje kutusaidia na kutupa msaada haraka, immediate. Kwa nini? Sisi ni wana. Kwa hatuishi maisha ya kawaida, tunaishi maisha ya nini? Ya wana. Wakati wengine wanalia, kwa nini sisi tulie? Tuna Mungu na sisi ni wana wa Mungu, kwa nini unalia? Kwa tunaweza kumwita baba, akatusaidia mwana. Nataka nikuonyesha kuna maisha, kuna watu wanaishi maisha ya wana. Soma Biblia, kina Elia walikuwa wanaishi maisha ya wana. Ndio maana nakwambia kuna watu tunaweza kuwa tupo ndani ya Kristo lakini hatuishi maisha ya wana. Ukisoma maandiko unasema kwamba kuna baba katika kitabu cha Luka anasema kuna baba alikuwa na wana wawili. Mwana wake wa kwanza na wa pili. Wa pili akamwambia baba yake, nataka nijisimamie mwenyewe. Nipe sehemu ya mali yangu niondoke hapa. Nika huko nikaende. Baba akasema okay sawa. Baba yake akakata sehemu ya mali akampa mwanae kama urithi. Alafu akaondoka mwana. Akaondoka. Kataponya mali. Kala kwa anasa. Alafu maandiko yanasema kwamba alipofikiri ndani ya moyo wake, anasema watumishi wangapi wanakula kwa baba na kusaza, na mimi nitarudi kwa baba yangu. Mwana akarudi. Alafu baba yake alipomwona tu mbali, kutoka mbali. Na ndivyo Kristo anapotuona kutoka mbali na dhambi ambayo imetusonga, anatuja, anatubusu, anatuvika mavazi ya heshima, anaturudisha kwenye milki ya ufalme wake tena. Ufalme wa pendo lake tunarejeshwa. Alafu sikiliza, maandiko yanasema kwamba aliporejeshwa akachinjiwa vinono, wakala, wakashiba, wakafurahi. Alafu mtoto wake wa kwanza akarudi. Anakaa kwa baba yake kila siku, ni mwana baba yake, akarudi. Akarudi, sasa kuna nini hapa? Akamwita kijakazi mmoja. Kuna nini hapa? Akasema hapa kuna sherehe. Mdogo wako yule amerudi. Amekuwa alipotea amerudi, alikuwa amekufa sasa yupo hai. Alafu mwamba akasemaje unajua? Akasema baba huyu. Baba yake akaja naye akasema baba, mimi nimekaa hapa kila siku. Mimi kila siku nimekuwa mwana wako, lakini mbona hukunifanyia hivi ulivyomfanyia? Alafu baba akasema kwamba mwanangu, haujui haya yote nilionayo ni yako. Maana alikuwa ni mwana wa baba yake, lakini hajui kwamba vitu alivyo navyo vyote ni vya kwake. Kwa hiyo anapokuja mdogo wake anachinjiwa sehemu ya mali yake, sehemu ndogo tu ya mali anachinjiwa ambayo ni ya kwake mwenyewe. Anasahau. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa aishi maisha ya kuwa mwana. Kwa tunapokuwa tunaishi maisha nje ya kuwa mwana, utakuta kuna vitu vingine tunaona kama sio vya kwetu, na tunaishi nje ya vitu ambavyo tunawala navyo kuvipata. Kwa hiyo tuna struggle sana kuviomba na ili tuvipate, lakini kumbe tuna access ya kuvipata bila hata kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu hauna haja ya kuhangaika na mambo mengi. You can speak. Unaweza kuzungumza na baba yako kawaida, friendly. Kwa nini? Wewe ni mwana. Kwa sio kama mwana wa kwanza wa yule baba. Anasema baba, mbona mimi kunifanyia haya? Alafu baba yake anamjibu vizuri sana pale, anasema haujui kwamba haya yote ambayo mtoto, haya yote ambayo tunafurahia hapo ni yako, hata huyu mdogo wako ni wako, kwa sababu wewe ni mwana wangu na umenitii siku zote. Kwa tunapokaa na kuwa wana wa Mungu, tuna access na vitu vyote vya ufalme na tuna access na baba yetu wa mbinguni. Kwa anytime tunaweza kumuita baba akaja akatusaidia. Anytime tunaweza tukamwita baba yetu na tukaanza kuwa na fellowship ya kimazungumzo, tukazungumza naye. Ndio maana mtumishi anasema kama Mungu ana umbali, Kwa nini? Anasema Baba yetu wa mbinguni yupo karibu na sisi, karibu na sisi. Watu wataanza kujiuliza, mbona Mungu wenu yupo karibu? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, ni baba yetu. Bwana Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima tuwe wana, tuondoke kwenye kuwa mtu wa kawaida na tuanze kuishi maisha ya wana. Lazima, lazima. Na nimekwambia njia ni moja tu ya kuwa mwana, hakuna jitihada. Mariamu alikuwa hawezi kuzaa mwana, hakuna jitihada ambazo alifanya Mariamu isipokuwa tu kwa Kristo, kwa ujazo mwingi wa Roho Mtakatifu na Mungu achie Roho yake ndani ya Mariamu. Mariamu anazaa mtu anaitwa Kristo, na kwa njia hiyo ya Kristo tunafanya wana wa Mungu. Kwa hakuna namna sisi tunaweza kuwa wana wa Mungu isipokuwa kwa kuyaweka maisha yetu ndani ya Kristo. Kwa njia ya Kristo tunaingizwa katika ufalme. Nimekwambia hicho kitu wa mwana wapendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ngoja nimalizie point kidogo, kwa sababu tumechelewa. Nitakuchukulia dakika 5 tu, tumechelewa kidogo, dakika 5. Tulisoma kile kitabu cha Warumi, anasema tumebatizwa pamoja na Kristo na tumefufuka pamoja naye. Kwa hiyo utagundua tunapompokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi na kumfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi, Kristo huwa ana tabia ya kujibatiza katika Roho. Maanake Kristo anachofanya, maanake anapokaa ndani yetu huwa anatupanga Roho wake, anaitwa Roho wa Kristo ambaye ni Roho wa Mungu. Bwana asifiwe, haleluya. Yaani tunapoweka maisha yetu ndani ya Kristo, Kristo anachokifanya anatubatiza, anatuondoa kwenye mambo ya asili, anatuingiza kwenye mambo ya Roho. Nilikufundisha, na anapotuingiza kwenye mambo ya Roho, kitu kinachotokea maana yake tunabatizwa katika Roho. Anasema yeye ajaye, Yohana anazungumza pale kwenye kitabu cha Mathayo kwamba yeye ajaye atatubatiza katika Roho na moto. Kwa Kristo anapokuja tunabatiza pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo, maana yake tunabatizwa katika Roho. Maana yake Roho Mungu anakuja na kaa ndani yetu. Kwa Kristo ana tabia ya kutupaga Roho wake akae ndani yetu. Yesu asifiwe. Kwa Kristo tunapompokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu, Kristo huwa ana tabia ya kutupa Roho wake, na Roho wa Kristo ndiyo Roho wa Mungu, na ndio Roho yule yule mmoja, alafu Kristo ndiyo Roho, na huo ndio Utatu Mtakatifu. Kwa Kristo kukaa ndani yetu, maanake kwa lugha nyingine tuna Roho wa Mungu ndani yetu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, na kwa kuko kukaa Roho wa Mungu kukaa ndani yetu, tayari sisi ni wana, kwa sababu tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa njia moja tu, Kristo kaa ndani yetu, kwa sababu Kristo huwa anatupa Roho wake ndani yake, na huyo Roho wake huwa anatubadilisha kuondoka kwenye binadamu na kutupa kuingiza kwenye wana. Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tusome na mstari mmoja hapa ili unielewe vizuri, maana naona kuna watu mwenye macho mmetoa hivi macho bado mjaelewa. Ukisoma kile kitabu na mimi pamoja, kitabu kile cha Warumi, Warumi 8:14-17, Warumi 8, Warumi 8:14-17 anasema hivi: kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hampokei tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mnapokea roho ya kufanyika wana. Ah, ya, ya. Ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa kuwa hampokei tena roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa ndani ya Kristo hatupokei tena roho ya utumwa, lakini ndani ya Kristo tunapokea roho ya kufanyika wana. Kwa Kristo huwa anatupaga roho wake ndani yetu. Kwa tunapompokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huwa Kristo anatupaga roho wake, na huyo roho huwa anatufanya sisi kuwa wana. Ndio maana pale katika Mwanzo anasema kwamba akampulizia pumzi puani mwake, huyu mtu akawa nafsi yake. Kwa tunarudishiwa tena pumzi ya Mungu, roho ya Mungu ndani yetu, na kwa hiyo roho ya Mungu ndani yetu tunarejesha kwenye kusudi la kuwa wana, kwa sababu roho wa Kristo huwa akija ndani yetu anatufanya na kutukamilisha kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu, haleluya! Wana wa Mungu aliye juu, haleluya! Usiishi kikawaida, kataa kuishi kikawaida, kataa kuishi kwa mazoea. Ishi kama mwana wa Mungu, ishi kama mwana wa kiagano, ishi kama mwana wa kiagano, agano la wokovu, agano jipya limefunuliwa. Anasema agano, akatupa agano jipya, na kwa hiyo agano jipya, ishi kama agano jipya, mwana wa kiagano. Lazima agano jipya ni nani? Kristo mwenyewe. Kwa lazima uishi kama mwana wa Mungu ambaye ni Kristo.
Wana wa Mungu, naomba tusimame. Haleluya, naomba tusimame. Kesho tutaendelea, tutawahi kidogo na tutaendelea na pati nyingine. Haya ma tena kumshukuru tu Mungu, mshukuru leo Jumatatu siku ya kwanza, mshukuru tu Mungu kwa sababu ya hili neno analoliachilia. Mshukuru tu Mungu kwa sababu ya maarifa anayokupa. Mshukuru Mungu kwa sababu ya badiliko linalotokea ndani yako, kwa sababu tunakamilisha ratiba. No, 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 lazima vitu hivyo vitokee ndani yetu. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Pata hasira, pata shauku, pata mzio, anza kuishi kama mwana. Lazima tuishi kama wana. Pata hasira na shauku ndani yako kuona unatoka kwenye mfumo wa kawaida, kutoka kwenye utumwa na uoga na hofu na kuingia kuishi maisha ya wana. Na ukipata nafasi endelea kujifunza tu nyumbani, na tukipata neema tena tuendelea kujifunza kwa kadri Mungu anavyotupa neema kwenye hii madhabahu yake. Lakini usiache kujua asili yako, usiache kujua kusudi la kuumba kwako la kuwa mwana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hebu ingia kumshukuru Mungu. Bwana Mungu, tunakushukuru, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Mshukuru tu Bwana. Rata ya nanima erebosata ya mahanda. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Sante kwa ajili ya uaminifu wako e Bwana. Radima shikara mahande. Sante kwa ajili ya huo uaminifu wako e Bwana. Sante kwa sababu ile neno ambalo unalifunua. Neno lako linasema katika kipindi cha Eli, kwa sababu ya uovu wao kana ya tereba walikosa hata neema ya kupokea mafunuo kutoka kwako, lakini sisi watoto wako tumepokea hii neema katika Kristo ya kupokea Bwana hilo funuo la kufanyika wana wa Mungu katika Kristo, maana katika yeye tunakamilishwa kuwa wana wako. Baba, tunakushukuru, sante kwa sababu ya hii Jumatatu, sante kwa sababu ya wiki nzima ambayo umetupa, sante kwa ajili ya haya malango, Jumatatu hii ambayo umetupa Mfalme, Jumanne ambayo utatupa tena, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Litukuzwe na kuinuliwa jina lako jana, leo na hata milele, maana peke yako wewe ni Mungu mwenye milele, katika jina la Yesu. Ee Bwana, ni shauku yangu kabla ya kusema kweli kubwa ambayo umetupa, achilia shauku, achilia hasira ya kuona tunabadilishwa, ya kuona tunabadilishwa na kuishi na kurejeshwa kuishi maisha ya wana. Sisi ni wana wa eh. Aya, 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 sisi ni wana rimandarabaseketele mahanga. Ah, Yesu, tunaomba neema yako ndani ya wiki hii, neema yako ndani ya wiki hii, neema yako, neema yako juu ya watoto wako, neema yako juu ya watumishi wako, neema yako, neema yako, neema yako. Tusaidie Bwana kujua siri hii, na tusaidie Bwana kuishi katika siri hii, maana sema utawafunulie Bwana watoto wachanga maandiko na ufalme wako, ili tupate kuishi kama ulivyo arabaha. Na siri hii ni Kristo, na Kristo ndiye tunayemtumaini mahali hapa, ndiye tunayezungumza katika hii madhabahu. Tunaomba Bwana endelea kutujaza siri za ufalme, siri za mapenzi yako katika jina la Yesu, na utusaidie kuishi sawasawa na hiyo siri. Tunakuhimidi. Asante kwa sababu ya neema yako kwa siku hii ya kwanza. Tupe neema tena katika siku ya pili. Tupe neema, tupe neema. Tunapungua, wewe ongezeke. Ongezeka Bwana, ongezeka Bwana. Wazee wako pia tumekuja na sadaka. Baba yetu tunaomba, Baba yetu tunaomba, takabali na hii sadaka Baba, takabali na hii mioyo yetu, takabali na hii mioyo yetu yenye himizo kutoa mbele zako. Takabali Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Gusa maisha ya mama huyu, gusa maisha ya baba huyu, gusa maisha ya vijana hawa, gusa maisha yetu Bwana kama kanisa, gusa watoto wako katika jina la Yesu. Lata sana Yehova, Yehova, tunapotawanyika saa hii, enda pamoja nasi, tutunze, tuhifadhi kwa neema yako na kwa pendo lako. Kali hayo yote tunaomba Mungu, tukushukuru. Amen.